Manager has fallen in love with me. This is interesting Swahili story, episode number 1. This Africa Nakupenda. Please subscribe for more Swahili lessons. Jina langu ni Zwane. My name is Zwane. Jina langu ni Zwane. Nina umri wa miaka 27. I am 27 years old. I am 27 years old. Nina umri wa miaka 27. Nimeoa. I am married. Nimeoa. I am married. Nafanya kazi Zaga. I work at Zaga. Probably this is a company, right? Nafanya kazi kama dereva. I work as a driver. Nafanya kazi kama dereva. I work as a driver. Naipenda kazi yangu. I love my job. Naipenda kazi yangu. I love my job. Jina la meneja wangu ni Monica. My manager's name is Monica. Jina la meneja wangu ni Monica. My manager's name is Monica. Ni mzuri. She is beautiful. Ni mzuri. She is beautiful. Hufanya kazi kwa bidii. She works hard. Hufanya kazi kwa bidii. She works hard. Ana umri wa miaka 30. Ana umri wa miaka 30. She is 30 years old. Ana umri wa miaka 30. She is 30 years old. Meneja wangu ni mrefu. My manager is tall. Meneja wangu ni mrefu. That Monica, she is tall. Meneja wangu ni mrefu. My manager is tall. Ana macho mazuri. She has beautiful eyes. Ana macho mazuri. She has beautiful eyes. Hupenda kwenda kuogelea. She likes to go for swimming. Hupenda kwenda kuogelea. She likes to go for swimming. Okay. Ni mzuri katika kuogelea. She is good at swimming. Ni mzuri katika kuogelea. She is good at swimming. Hupenda kusoma vitabu pia. She likes reading books too. Hupenda kusoma vitabu pia. She likes reading books too. Ni manager mzuri. She is a good manager. Yeah, there was a after is. Ni manager mzuri. She is a good manager. Nimekuwa nikifanya kazi hapa kwa miaka 5. That five. Miaka 5. I have been working here for 5 years. Nimekuwa nikifanya kazi hapa kwa miaka 5. I have been working here for 5 years. Huiendesha kampuni vizuri sana. She runs the company very well. Huiendesha kampuni vizuri sana. She runs The company very well. Hataki uvivu. She doesn't want laziness. Hataki uvivu. She doesn't want laziness. Namheshimu. I respect her. Namheshimu. I respect her. Ilikuwa ni Jumatatu. It was on Monday. Ilikuwa ni Jumatatu. It was on Monday. Ilikuwa ni asubuhi. It was in the morning. Ilikuwa ni asubuhi. It was in the morning. Yeah. 22. Meneja wangu aliniita or alinipigia. My manager called me. Meneja wangu aliniita or meneja wangu alinipigia. My manager called me. Alikuwa ofisini kwake. Right? She was in her office. Alikuwa ofisini kwake. 24. She was in her office. Nilikuwa bado niko njiani. I was still on my way. Nilikuwa bado niko njiani. I was still on my way. Alitaka kuzungumza na mimi. She wanted to talk to me. Alitaka kuzungumza, alitaka kuongea na mimi. She wanted to talk to me. Niliendesha haraka. I drove fast. Niliendesha haraka, niliendesha kwa kasi. It's fine. I drove fast. Nilifika kule baada ya dakika chache. I got there after few minutes. Nilifika kule baada ya dakika chache. I got there after few minutes. Aliniambia nisubiri. She told me to wait. Aliniambia nisubiri. She told me to wait. This is number 30. Okay, not three, not 30, 30, not the 305. It is 30. Alikuwa na wageni. She had some guests. Alikuwa na wageni. She had some guests. Nikaendelea kusubiri. I kept waiting. Nikaendelea kusubiri. I kept waiting. Alikuwa na shughuli. She was busy. Alikuwa na shughuli. She was busy. Wageni wakatoka ofisini. The guests left the office. Wageni wakatoka ofisini. The guests left the office. Walimwacha ofisini. They left her in the office. Walimwacha ofisini. They left her in the office. Simu yangu ilikuwa inaita. My phone was ringing. Simu yangu ilikuwa inaita. My phone was ringing. Monica anapiga simu. Monica is calling. Monica anapiga simu. Monica is calling. Nilijua alitaka niende ndani. I knew she wanted me to go in. Nilijua alitaka niende ndani. I knew she wanted me to go in. Nilienda ofisini kwake moja kwa moja. I went straight to her office.
I went straight to her office. Nilienda ofisini kwake moja kwa moja. 38. Nilibisha hodi. I knocked the door. Nilibisha hodi. I knocked the door. Alinisisitiza niingie. 40. She insisted me to enter. Alinisisitiza niingie. She insisted me to enter. Okay. After that, nikafika ofisini kwake. I got in her office. Nikafika ofisini kwake. I got in her office. Alinikaribisha. She welcomed me. Alinikaribisha. She welcomed me. Alikuwa na furaha. She was happy. Alikuwa na furaha. She was happy. Alikuwa ananitazama. She was looking at me. Alikuwa ananitazama. She was looking at me. Thank you guys for watching this interesting Swahili story, episode number 1. My manager has fallen in love with me. This is Africa Nakupenda. Like this video, share to your friends, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Get in touch with this amazing YouTube channel so you can see what next after this manager was looking at her staff, right? Yeah, she was looking at Mr. Zwane. So the next episode is going to reveal everything happened after Mr. Zwane entered his manager's office. My name is Teacher Kidaha. Once again, have a good day. Bye bye.